Kwenda Azam ilikuwa ni shortcut tu.
Yeah.
Huyu alikuwa anapaswa kwenda Simba.
Hiyo ndo story kwa urefu wake ilivyo, ila hii ya weekend hii naamini ni muuni mmoja tu aliamka akaamua kuanzisha hii ya weekend hii.
Wewe unaamini ni kuchangamsha weekend tu?
Ila safari ndefu, yes, ila safari ndefu ya hiyo shortcut ipo hivyo. Mimi naamini hivyo. Kwamba kwenda Azam ilikuwa ni shortcut ya kwenda Simba, ila kutimia kwa weekend hii hapa kuelekea dirisha dogo bado unaiona bado ni safari ndefu, inahitaji msimu mmoja ama misimu miwili kama ata maintain form yake akaendelea kuwa bora. Nadhani ni mrisi wa mtu fulani hivi anaangaliwa kwa jicho hilo pale Msimbazi.
Msimbazi.
Nikipita pita kwenye magroup ya wana Simba wanamwangalia kama mrithi wa mtu ambaye amekuwa akishindanishwa naye pale zama zake zitakapokuwa zinafika mwisho, na simu nyingine ni Clatous Chota Chama. Feisal, eneo alilopo Azam halina pressure kubwa, anaweza aka maintain kipaji chake, lakini asipokuwa makini pia kushuka ni rahisi tu kwa sababu hakuna changamoto kubwa.
Ni rahisi.
Ila kwa maboresho ya kikosi ambacho amefanya Azam, kuna ushindani kwa kiasi fulani wa namba, lakini pia hata namna ya kuwania matokeo uwanjani, timu inashindana kiukweli ukweli, ni timu ya ushindani, kwa hata yeye mwenyewe hawezi kubweteka. Naamini yupo kwenye acceleration nzuri ya kulinda kipaji chake, lakini pia kuendelea kukua kama mwanasoka kimazingira.
Ili status yake irejee tena na ile heshima ambayo alikuwa nayo.
Yeah.
Inawezekana haya mambo ya kutoitwa timu ya taifa, ana numbers fulani ambazo ni nzuri, goal involvement ya magoli 5, si ndio?
Yeah. Yeah. Yes.
Manne.
Ya goli 4 na assist 1, si ndio?
Yeah.
Ni namba fulani nzuri, lakini inaonekana mtaa kama hujamchangamkia kwa sababu yupo Azam, inawezekana watu wanataja wanaiboost ili ile heshima yake irejee. Mambo ya mawakala sometimes yale.
Unajua,
Yeah.
Story inapelekwa tu mtaani.
Yeah.
yani unajua kwa upande wa Azam inaweza asiwe anapewa zile story ambazo zilikuwa zinakuwepo upande wakati akiwa Yanga.
Yanga.
Ni kwa sababu hata fan base ya Azam sio kubwa vile. Unajua mashabiki ndo ana jukumu la kwanza la kumsifia mchezaji wao au kumsemea mazuri mchezaji wao. Kwa fan base ya Azam huwezi ukasikia akitajwa sana, tofauti na ambavyo angekuwa kwenye vilabu vya Simba na Yanga. Lakini kwa upande wa Feisal mimi nadhani bado ana potential kubwa sana kwake binafsi. Angalia, naweza sema ni versatile, mchezaji ambaye anaweza akacheza kwenye maeneo zaidi ya moja uwanjani.
Kucheza position, yeah.
Angalia wakati anafika Yanga au dunia ya mpira inaanza kumtambua toka akiwa JKU, alikuwa ni kama defensive midfielder, alikuwa ni kiungo mkabaji eneo la chini, lakini alivyokuja Yanga vile vile alianza pia kama kwenye nafasi hiyo kama kiungo mkabaji, lakini baadaye akasogezwa kama namba 8, akaanza kuona bado anakuwa na impact kubwa sana, lakini siku zilivyozidi kwenda akiwa anaweza akisogea juu zaidi anaweza akakupa kitu bora, akasogezwa kwenye namba 10. Ndio hapo tumeanza kuona ubora wa Feisal. Kwa ukiwa na Feisal uwanjani, timu ambayo ikiwa na Feisal uwanjani anaweza akakupa picha zote mbili, pale ambapo una mpira na pale ambapo wewe hauna mpira, ni kwa sababu kwenye hizo position zote mbili amewahi kuzicheza. Lakini alisema mwanzo Nabii hapa, alisema kwenye Tanzania hii, yani ukimsema namba 10 ambaye anaweza akashambulia nje ya boksi, ndio namba 10 ambayo inaweza kwa Feisal yeye sio creator,
Inategemea namba 10 ipi sasa.
Haya, mtaje na mchezaji mwingine ambaye
So creator.
sio mtengenezaji wa magoli, lakini
Bana sio creator Feisal bana.
creator nani Tanzania?
Chama, tuendelee. Tuendelee.
ndo na maana ukisema mchezaji ambaye anaweza kalishambulia boksi, Feisal second ball ni mzuri, akiwa na link pamoja na mshambuliaji mzuri, sababu anaweza akapiga, lakini angalia namna ambavyo anaweza akajiposition nje ya box, ni kitu kizuri sana.
Box, yes. Cha tofauti, yes. Namba 10 fulani hivi, old fulani, lakini taja za kisasa hizi ndio watakuja wakina Pacome huko, sio wakina
Mtanzania, taja Mtanzania.
Mtanzania, of course Mtanzania hakuna.
Kwa mwalimu alivyokuja alimuita Feisal Salum, aliyakuwa alikuwa achezi timu yote.
Bana Festonga.
Umeelewa? Alikuwa fanya yes, na mazoezi alikuwa sio ameenda kufanya India si wapi, akamuita.
Alikuwa na mgogoro na Yanga.
Feisal Salum huyu huyu tena amekuwa mtamu sasa hivi anacheza, anatoa assist, anafunga, anafanyaje, hamuiti. Maana yake ni nini? Maelekezo kwamba bwana huyu kwa sababu yuko hivi na hivi na hivi usimuite. Ndio mpira wetu, yani ndio tunaishi hivyo. Sasa tusipobadilika hapo, hakuna tutakachoenda, yani tusifichane fichane watu, tusifume. Tukiendelea na system ya kumpangia mwalimu, inaweza kuwa yule kocha ana vyeti vyake vizuri na kocha mzuri, lakini kwa system tunaenda nayo ya kutoa maelekezo kwamba mchezaji fulani asiitwe. Sikiliza nikwambie, hakuna kwenye namba 10, hakuna mchezaji anayemfikia Feisal, hata kama atoke sijui amevunjika mguu. Yani hakuna namba 10 wa kumfikia Feisal, tusidanganyane.
Na Meja wakati.